Sasa wewe cheka, ukimaliza utaniambia kama cheka. Cheka.
Hebu jiangalie kwanza ulivyovaa, hebu tazama. Ndio mivao gani?
Alafu mimi nashindwa kuelewa. Yaani watu watakucheka. Angalia, wewe unafungua mashetani sijui.
Hizi
Mnatembea kama bouncer kitu gani hivyo? Hebu niangalie nilivyo. Kitu Nike. Limemechisha, angalia kitu. Unaona ujembe huo? Yaani hii bei ya kofia nguo zako zote hizo.
nakwambia hivi, mimi umeona ile beli? Hii Marekani.
Ah, bei gani? La kunjunga mwanangu.
Hii Marekani hapo angalia saa yangu.
Wewe la kunjunga. Ah, sasa angalia mwanangu. Angalia kube kube, angalia kube, angalia.
Kuna nini huko?
Wewe vipi mwanangu? Fedha.
Wewe angalia saa.
Oya, angalia fedha dhahabu, angalia dhahabu fedha wapi na wapi?
Marumaru unaziona?
Mama gani hii fedha mimi naona hii, naona mama gani feki bwana, hiyo feki.
Umeziona marumaru hizi? Feki.
Hiyo feki, angalia chombo.
Hamna kitu humu.
Angalia chombo. Bwana kitu, angalia, so fafa, hiyo so famba, hii kitu OG.
Hii fafa.
Wewe vipi?
Una lote. Sasa sikiza nikwambie, wewe sikiza.
Ah, niambie.
Wewe yule niachie mimi mwenyewe. Umeelewa? Alafu mtoto kanikubali kishenzi. Sema da. Kwa sababu mimi unajua mimi nikifika mimi namwimbiaga nyimbo za Kihindi analala yule mtoto.
Ndio, anakuona fala ndio eh.
Mimi nakwambia kweli analala yani. So fala, nione fala mimi.
Wewe fala, yule fala, nakwambia wewe fala tu mimi nakwambia, wewe fala.
Mi fala.
Afu demi nachukua mimi, bindoza mimi ndo hapa. Unaambia chochote, wewe fala tu mimi nakwambia.
Yaani wewe fala mimi kushinda wewe.
Wewe fala mimi nakwambia, wewe fala mimi nakwambia wewe.
Wewe fala. Sasa kama mimi fala sasa tupinge.
Tupinge.
Na tupinge ndio.
Namchukua mimi namchukua.
Mimi nachukua ngoma.
Ehe, tulia hapo hapo, tulia kwanza. Mimi nakata sasa kwanza.
Mwacha akate. Umeona? Haya pangua. Pungua bwege nini?
Wewe mwenyewe boya wewe.
Ovyo. Mimi nakwambia boya mwenyewe, boya mwenyewe.
Fedha deni. Boya mwenyewe nakwambia boya. Sikiza.
Nisikize nini?
Nitakugeukia unajua.
Nani amgeuke niachie kidole hicho wewe.
Sasa sikiliza basi. Oya, we bro, sikiliza msipigane hapana, msipigane, msipigane.
Wewe nini wewe? Mwache. Mwache wewe, mwache.
Wewe unafanya.
Wewe unajua vizuri wewe. Wewe unajua vizuri.
Mimi unanifanyia unafanya.
Wewe unajua vizuri.
Sasa puta.
Nishafuta.
Na mimi mshaputa.
Fresh.
Tumbukiza kama kitu gani?
Mkamate huyu wewe.
Nini?
Mkamate.
Acheni mambo ya kitoto. Sasa hivi nyinyi ni watu wazima. Mnakwenda kugombana mbele ya watu.
Ili fala hili.
Nakupiga nani?
Kama zile. Kula kama zile ngumi, kula kama zaliwa.
Sasa hivi kwa nini walakini mnakuwa hivi nyinyi? Hamuoni aibu?
Huyu fala huyu.
Wewe fala mwenyewe.
Kamba kamba tu.
Boya wewe.
Nakwambia wewe fala.
Haya, nakuwekeni biti sasa. Nyinyi si wasanii. Nataka nikuwekeni biti sasa mchane.
Alafu nani atashona?
Si mnakuimba wa jameni.
So kuimba, sema kuimba.
Sawa, haya. Ti cha kati cha ti cha kati cha ti kati
Ndoza nakupenda we mtoto. Ili achana hili bwege lako.
kati ti kati ti kati ti kati
Mimi mwenyewe nimekwenda nchi nyingi ya dunia. Umesafiri wapi we mtoto? Nguo zako mwenyewe kama jini.
ti ti kati ti kati ti.
Angalia kilemba chako unakwenda kuzima moto. We mtoto.
Sasa tulia basi, unaongea sana. Twende na wewe sasa.
Wewe wala usipige biti, mimi nitaimba mwenyewe.
Hapana, twende bwana.
Ananiuzi bwana, niache. Bwana na
Hapana, twende.
Huyo hawezi biti, hawezi.
wewe Msukuma niachie.
Twende basi, tulia basi sasa.
Msukuma niachie, Msukuma niachie.
Twende kazi, twende kazi. Ti.
Ndoza utampata wapi?
Anaiga.
Ndoza utampata. Sikia maneno hayo.
Hawezi.
Huwezi sikize.
Unaiga.
Anamuiga nani?
Unaiga.
Namuiga nani?
Si wewe umeiga.
Niga.
Hiyo malija umeiga ndio sio.
Ndio sasa Zuena.
Hakuna wewe hujui soga bwana,
Mimi ndoza, ndoza,
Sauti ndio ile
hujui.
ndoza.
umeiga ndio kitu gani?
Mjomba, yani wewe uko vizuri sio siri.
Kweli eh?
Nakwambia ukweli. Wewe usinitishe bwana.
Wewe nini wanataka kumpiga nini wewe?
Usinitishe.
Wewe.
Wewe bwana twenzetu bwana, achana naye wewe.
Wewe msukuma sikiliza.
Achana naye bwana.
Msukuma.
Fala tu achana tu.
Wewe
Wacha tuachie
Wewe
fresh.
fala wewe.
umejifunga makamba kamba utasema vile.
Wewe mimi nitakusikia sikia mkono unazingua sio.
Wewe angalia tawata wewe hapa
Mimi
Nitakupiga kichwa.
kutoka kwa mama.
Niache bwana, niache.
nitakuzingua. Wewe mimi ndo mzala Bontown. Wewe msukuma wakuja tu, nitaukamata tu boya wewe. Wewe ubege mwenzio mtu mfupi kana kwenye asubuhi huyo. Na wewe hakutaki ndio unajipendekeza. Wewe unataka ngoza viatu kwenda chooni unavaa huko. Angalia mwanangu ndaba hii. Umeona ndaba hiyo? Pala wewe.
Queen Ndoza, na kuona mama la mama katika ubora wako.
Jamani, kwani vipi? Mbona unaingia bila hodi?
Jamani, naomba nisamee dadangu. Mimi mwenzako nimeona hapa nyumbani, eh?
Hata kama lakini hodi wajibu, ndugu yangu.
Ndio maana hata sikuwa na wasiwasi na wewe wala sikuwa na wasiwasi na hapa. Hapa ni nyumbani kwangu. Lakini pamoja na hayo dadangu, kama nimekukwaza naomba nisamee dadangu. Lakini umependeza dada. Yaani unavutia.
Na uzuri unachangia.
No. Ndio maana wale wazee haki ya Mungu hawapumui hivyo. Wakikaa muda wote nakwambia Queen Ndoza, Queen Ndoza. Umewapa nini au umewafanyia nini dada yangu?
Unajua mwanamke kujipenda, kupendeza, mwanamke kujiamini, mwanamke kujiweka hadhi ya juu.
Ah?
Usijishushe.
Hey, halo.
Kwa nini ujishushe mwanamke? Sasa unaona mimi toka enzi hizo niko kidato cha kwanza mpaka nimemaliza mambo yangu super, na wala wazee wanaendelea kunifuatilia, lakini hamna hata mmoja aliyenipata.
So kweli Queen Ndoza wewe. Bila shaka kuna kitu umewafanyia wale wazee.
Hey, sina kitu hata kimoja.
Haki ya Mungu tena.
Hivi unataka nikuhakikishe, nikupe ukweli eh?
Nihakikishie.
Nikuonyeshe ukweli ulivyo kwamba wale mimi hata mmoja hajanipata?
Haki ya mtu fike huko dadangu. Mizali mwenyewe umejihakikishia kwamba wale ni hivi tu.
Ni kweli maneno yangu tu pa kama mpira dada.
Ka? Basi hongera dada yangu. Hongera sana haki ya Mungu. Sasa dada, mimi nilikuja tu mara moja na nipita na shughuli zangu nikaona bora nije nikusalimie. Kwa mimi dadangu miacha nikuage.
Karibu.
Halo.
Karibu.
Haya, asante bwana.
Lakini leo mkuu, amechemshana kweli leo.
Ah, yule fala yule.
Nakwambia ameblow.
Eh?
We kiboko mjomba. Kwa kweli we mjomba kiboko.
Umeona shughuli yake? Ah. Pia nasikia na nani? Jasho jasho pale, si unajua?
Kwa sababu ya kukuvutana vutana Kweli.
Alafu yule ana jasho baya.
Kwa hiyo sasa
Hebu nipe huyo nani?
mkuu naye kidogo tu napenda unyunyi.
Sasa nifanyeje? Jasho ile bwana.
Sawa, hebu ngoja basi niangalie.
Lete lete. Alafu hizi weke mbili mbili, sawa?
Sawa.
So tunakwenda nani tunazunguka.
Au nikunyunyuzie mimi?
Acha mimi nitaweka mwenyewe. Kwa vizuri. Weka.
Na mimi niweza kidogo.
Wewe weka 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 weka.
Sawa. Haya, leta habari bwana.
Sasa bwana mimi nataka nikuulize. Hivi unamjua yule Queen Ndoza?
Yule shemegi. Namjua.
Sasa hebu angalia mimi na yule jamaa. Alafu yule jamaa eti anasema anaweza kumchukua Queen Ndoza kweli?
Yule korongo.
Atamweza?
Mkuu, yani wewe kwanza ni handsome.
Eh?
Wewe ni handsome alafu ni kibonge, una kitumbo kikubwa. Unafikiri yule atamkubali? Wewe unafikiri yule korongo anakuingia wewe?
Alafu mimi mtu wa mazoezi ujue.
Si ndio nakwambia atoki. Kwa sababu kwanza kama ukitembea na Queen, mtu ampati.
Alafu sasa yule anajidai jidai eti oh mimi nani mimi mfupi sijui nini. Mimi mfupi.
Wewe achana na maneno yake yale, ni mtu wa kushindwa yule. Sasa umeona jinsi alivyovaa yale macheni ya umbwa. Hati amechukua sijui mawaya ya umeme alafu akajisaini akavaa shingoni. Sasa utafananisha na hii mkuu, hebu angalia kwanza jinsi inavyowakawaka.
Alafu kitizama na nani
Acha mchezo, alafu sasa umemechisha wewe. Hey, hebu cheki kwanza jinsi inavyong'aa. Hey, umemechisha mjomba. Kabi.
Hapo msukuma wala.
Nakwambia ukweli mkuu.
Ngoja basi ukapata pia.
Wewe leo ntale wana. Asante sana.
Na eneo lolo.
Asante sana. Mkuu, nakuheshimu sana. Haki ya Mungu.
Sasa sikiza, twenzetu kule.
Wapi tena?
Kwa Queen.
Kwa hiyo unakwenda kupumzika.
Mimi nataka niende nikapumzike nikalale pale mapema haya.
Unaenda kupumzika sasa.
Ndio.
Sawa, wacha nikusindikize basi. Tena mimi siwezi kuingia, sina kulinda huku nje.
Wewe usiingie lakini.
Mkuu na wasiwasi.
Nafasi.
Oh, Mr. Manjonjo.
Ah, vipi, uko fresh? Ni aje?
Safi, safi. Karibu.
Safi, uko poa? Sai mwanangu, unaona nipendeze ile au sio?
Poa. Karibu.
Ndio maana ukaniona. Sasa sikiza, vipi? Ndoza yupo?
Yupo.
Ah, fresh basi mwambie.
Sawa, ngoja nikuitie.
Mwambie bwana yuko nje huko.
Ndoza. Ndoza.
Namtia zawadi mtoto.
Unaitwa.
Sio kuindoza hapa, unajua ndani ya nyumba kwa mshonko.
Ndoza baby, I love you. Ah, Ndoza. Ndoza.
Be.
Vipi? Uko poa?
Niko poa.
Ah, nimefurahi kukuona. Yaani Ndoza wewe daktari, nakwambia mtoto mzuri.
Kweli?
Chaguo la nafsi yangu, naumiza moyo wangu, hata wafanye majungu wala wasitokuacha kwa sababu kanipa Mungu. Na mimi Ndoza. Uko poa? Yaani katika kada hii wewe Thomas Yala. Yaani uko hapa, yaani Ndoza unatisha. Thomas Yala, yaani Ndoza uko hapa.
Asante. Nashukuru kwa yote.
Sasa unajua sema kweli nakupenda sana Ndoza. Nikasema lazima nipite sehemu nikuletea angalau zawadi.
Asante.
Nashindwa kuelewa inakuwa kuwaje. Eh? Mimi hebu niangalie nilivyo kwanza mimi. Eh? Nimetajua.
Nakuona.
Kolongoni na mama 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 kolongoni na ma eh. Kolongoni no mane no ma kolongoni no ma eh. Advertise wanangu. Sikia sasa mwanangu nikuletea zawadi ya ndizi.
Za wapi hizo? Supermarket?
Hivi Ndoza unavyoangalia mimi nilivyo toka juu mpaka chini. Mimi naweza katoka vitu magengeni. Hivi vitu ni OG. Nimekuletea kitu OG. Sio wasiwasi wasiwasi, hapana.
Si unajua mimi vitu vya magengeni siwezi kula.
Wewe naitambua hilo kwa hadhi yako na magengeni mbali mbali. Wewe mtu wa supermarket. Ndio maana nimezibeba hivi zilivyo. Hata kidizi kimoja haikutolewa. Nimekuletea nzima nzima ili wewe mwenyewe upokee. Umeelewa? Sasa pokea hii ndizi. Japo ndizi haifanani na mimi. Ndizi haifanani na mimi. Hazifanani na mimi hizo ndizi. Tofauti kabisa. Nilivyo mimi na ndizi tofauti. Nimekupa hizo ndizi, lakini sio kama mimi.
Sawa.
Ndizi OG nimekupa hizo.
Naona.
Sawa?
Ah, asante.
Sawa? Sasa mimi na wewe nafaa Ndoza wewe na mimi. Mwenyewe unajua nampenda sana nakuimbia si Hamzani kano kwa kindi. Kindi nini bwana? Niangalie mimi nilivyo. Spotol. Niko fresh. Umeona? Neto kolongo kolongo ni noma. Kolongo ni noma mama mama kolongo ni noma eh. Kolongo ni noma ni noma. Kolongo ni noma eh.
Sasa mimi nimekuelewa.
Ndio. Ndio.
Ila nataka unigharamie kutwa nzima yangu ya leo
Kivipi unataka yani?
kwa ajili ya msosi wa mchana.
Hilo mpenzi wangu halina tatizo, liko ndani ya uwezo wangu. Unataka kula nini? Au unakwenda wapi?
Nataka kula kuku mzima.
Umepata?
Nataka kula juisi ya matunda ya kutengeneza mimi mwenyewe.
Subiri kupokea tu kingine.
Nataka nile na viazi mbatata.
Imepasi inatosha hapo hapo. Sitaki uongee sana ukaumiza mdomo wako. Mimi kazi yangu ni kutoa fedha nikupe wewe ukanunue unachotaka. Mimi hapa lundo lipo bwana. Lundo hapa ndo mahali pake. Pesa.
Shilingi ngapi hizi?
Eh?
Hizi shilingi ngapi?
Hiyo 100,000 haikutoshi.
Ah, kama 100,000 sawa, maana sije ikakosekana katika vile vitu nilivyokuwa navihitaji.
Eh. Yaani kwa mimi nilivyo, sitaki kutoa hela nusu nusu. Nimekupa lundo hilo mradi ununue unavyotaka, ingine ibakie ufanye mahitaji mengine.
Asante, asante.
Sawa eh? Sasa sikiza Bindoza. Unajua mimi nakupenda sana yani.
Asante, asante.
Sasa Ndoza, sikiliza. Kabla hujaondoka, naomba kitu hichi kimoja. Ili kuonesha kama kweli yule mtu mfupi umtaki. Unataka mimi kwenda hewani au sio? Nibusu kidogo.
Ah, mbona haraka?
Unaondoka eh?
Usio na haraka, muda bado baba.
Sasa muda si ndio japo kidogo nibusu.
Utapata, usikonde.
Ah, Ndoza. Ah. Ndoza. Mimi lazima chobo anachukua. Wewe mtu mfupi anaweza wapi? Kusoga yenyewe hana. Eti anabaki pumbavu. Kolongoni na mama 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 kolongoni no ma eh. Kolongoni no mani no ma eh. Kolongoni no ma eh.
Ui. Dada lake. Hakika dada yangu una bahati sana. Tunakula kama hivi ndizi, umepigwa na 100,000. Dada yangu wewe. Nikwambie nini mie?
Sasa kwa hiyo wewe umeona hii hela hii? Eh? Mimi kwa wale nimeshakula pesa nyingi sana. Hii sio pesa mama. Eh? Vipi? Naona pesa kama imekutoa moyo kidogo, unamtaka nini?
Yamekuwa hayo. Hivi mie laiti kama ningekuwa namtaka huyu mzee, nakutana naye mitaani mara kibao, yaani ningemaliza mchezo huko kwa nje, lakini siwezi kufikia hapo dada yangu. Sijui umenielewa? Au kosa langu kukwambia mimi wewe una bahati?
Unajua mwanamke lazima ujithamini. Na kama usipojithamini mwanamke, basi mwanamume hatokujali. Mimi ningekuwa hawa nimeshatembea nao, wasingekuwa wananifuata mpaka leo na wasingekuwa wananipa pesa. Lakini wanachokitaka kwangu hawajakipata. Kwa hiyo wanajitahidi leo watoe hii, kesho hii, labda mimi nitakubali. Na ndio maana nimekuwa wa thamani kama queen wao Elizabeth. Upo? Maana yangu hiyo dada, usijirahisishe, mwanamke lazima ujikweze.
Siwezi kujirahisisha dadangu. Yaani nitafuata nyayo zako.
Ehe.
Kwani sinaona? Kwa mimi tena nijirahisirahisisi kipumbavu. Mimi sinaona hapo. Wanaume jinsi gani wanapopambana, wanapogongana kwa ajili yako.
Kwa hiyo sasa ndio maana yangu ilikuwa hiyo mama.
Na mimi nitafuata nyayo zako dadangu.
Au vipi?
Ila una bahati, ndio tunakuambia una bahati.
Bahati ninayo baba.
Unasikia bwana? Hapa hii safari kwa Bindoza.
Sasa hivi wacha bwana.
Sasa tunafanyaje kwenda kule? Hebu nipe ushauri
Nachokwambia mkuu mimi, kwa sababu wewe mwenyewe si mtu wa kuchana.
bwana.
We andaa tu mistari yako jinsi ya kumtoa nyoka pangoni, hapo anakwenda tu.
Nafikiri kuna kitu hapo. Hebu isikilize hii, sikilize hii. Sikilize hii.
Leta utamu.
Sikiliza ya mashairi. Ulimi wangu mrefu, wallahi watoa denda, ashakupenda mademu, eti anipenda penda, inadhani nipo single. Unasikia? Akubali hapo?
Aise, wewe ni mkali. Kwa hiyo umekwenda pwani sasa.
Mimi unajua mimi mtu wa mashairi yote yani.
Bwana, hebu kwanza rudia kwanza kale, hebu rudia kwanza kale kabeti.
Hapo kwenye hiyo. Ulimi wangu mrefu, wallahi watoa denda, mishakupenda mademu, eti anipenda penda, inadhani nipo single.
Acha natosha.
Akupende nani wewe? Akupende nani? Zimbua tu, akupende nani? Eh?
Ulimi wangu mrefu kama leta.
Utavishwa dela, utapewa kijora ndugu yangu, mtoto wa kiume. Ha! Si nakwambia?
Umesikia? Nasema hivi. Wachawi sio kwamba wapo asubuhi tu. Wapo usiku. Mpaka asubuhi, mchana wanawanga, huyu mchawi. Mimi
Kama mchawi.
Mimi nakubali kabisa hilo swala hilo.
nakwambia mchawi. Na nakwambia hivi, wewe Queen Ndoza umpati.
Kwa hiyo
Ulimi wangu mrefu kama kula leta.
Ndoza na korongo mama Ndoza. Anampenda korongo Ndoza huyo. Kila kona kimwona Ndoza na korongo. Hapendi watu wafupi Ndoza mama. Penda watu warefu korongo. Anakwenda pembeni wapi Ndoza? Hataki wafupi Ndoza mama Ndoza. Kataka warefu wene mashubabi. Anakwenda akitembea kama twiga. Yupi yule mtu mfupi amtake nani mama? Ndoza korongo mama Ndoza.
Sasa nikwambie sasa mkuu, nikwambie mkuu, anabana pua.
Ndoza
Yaani tofauti na wewe.
So anabana pua. Sasa mpaka
Si ndio nakwambia
nini?
Sasa wewe kama ulimi mrefu, wewe utapewa dela uvae basi mwanangu.
anabana pua.
Hebu sikiza
Wewe utapewa kijora uvae, utapewa kijora uvae.
hebu nisikilize ninavyokwenda.
Ulimi mrefu.
Hebu sikiza mashairi ninavyotoa. Ulimi wangu mrefu, wallahi watoa denda, nishakupenda mademu, eti anipenda penda, unadhani nipo single.
Allah toto mashallah. Ah toto. Ah penda wale. La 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 toto la. Nini kitu gani?
Sasa nini?
Alo, mbona tunataka mambo ya
Sasa
Kitu gani?
kijinga?
Sema
unamshika nini lakini?
Alo, unajua korongo?
kitu gani? Sema mwenye kitu nini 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 nini
Korongo, unajua korongo unataka mambo ya kijinga.
Sikiliza mkuu.
nini?
Korongo, unajua tuheshimiane korongo.
Msikunjane wana, msikunjane, sio vizuri.
Tuheshimiane. Mwache bwana niache.
Lakini nyinyi si mlipinga pale.
Niache bwana niache. Ah. Korongo.
Mkuu, hebu nisikilize basi.
Mimi nakwambia korongo roho yako ninayo mimi unajua.
Achana naye, achana naye, achana naye.
Korongo. Oh!
Unajua unajisumbua.
Wewe ulipinga.
Hii shauri nyingine hii.
Oya.
Wewe ulipinga lakini.
Shauri nyingine mimi.
Kapula mjanja mjinga ati mkono.
Yaani mijitu haitiki.
Wewe fala na mfumo pia fala.
Mimi lazima nitie kwenye kapu lako wewe, lazima nitie mkono mimi.
Amekaa sana wakati.
Ah, Queen. Mambo.
Nzuri.
Vipi? Unatoka sasa?
Natoka.
Mimi nilikuwa nakufuata, mtoto mzuri, umependeza vizuri ya. Ha? Mtoto mzuri huyo, au sio? Una nywele nzuri. Eh? Utaki atakushikwa ndugu yangu. Hmm? Queen Ndoza njoo. Sitaki. Kama utaki nenda. Umeona madude? Hii zamani hapo. Hii robot, unajua robot? Ndio hizi.
Mimi wa gharama.
Ha?
Wewe huwezi.
Kwa nini siwezi?
Mimi nilikuwa na mpenzi wangu mmoja Muhindi alikuwa akiniimbia masongi.
Wewe angalia mavitu kama haya
Nikilala nibembeleza hadi mpaka.
mimi siwezi masongo kuimba mimi masongo. Queen bwana. Mimi ndo mwenyewe. Andha kanuni he. Andha kanuni he. Andha kanuni he. Basi haya mujadeko. Banda kazida kadeko. Andha kanuni he. Bado tu mpenzi.
Sasa sikiliza nikwambie. Nataka nikupe zawadi.
Yeah.
Nataka ufumbe macho.
Mimi jamani,
Fumba macho basi nikupe zawadi.
nifumbe macho. Ndoza. Huyo mtu au jini? Eh? Wewe umekwenda Ndoza. Ndoza. Mara hii hapo umenipotea. Ah, jamani.
Yeye kwisha. Namwomba Mola anisaidie nipate mwingine kushinda wewe.
Mazingira safi unafanyaje? Bibi Zuena na kuona wewe unapenda usafi kila kukicha, usafi jambo bora Zuena, kila kona msafi Zuena wewe, uso wako mrembo Zuena, usafi Zuena.
Wacha. Manjonjo wewe unajua kuimba rafiki yangu.
Wacha bwana eh?
Hivi ulivyokuwa kijana ilikuwaje?
Huyu acha muulize mamangu ndo anajua. Kama nilikuwaje kwa nilipokuwa kijana.
Akwenda zako bwana wewe.
Asenda kwa
Rafiki yangu, unaweza.
Alafu unajua kunipamba, unanitengenezea mazingira unajua wewe. Sasa sikiliza Zuena. Mimi kuja hapo jambo moja juu yako sio? Nataka tena ili uwe mkweli. Yaani usiniogope kuwa mkweli yani. Unajua wewe na Queen Ndoza mko?
Pete na kidonda.
Yaani mko sanjari. Ya kukicha mko wote. Hivi mnapokaa naye kwenye mazungumzo yake au maongezi yenu ananizungumziaje kuhusu mimi? Maana leo kile kibushuti kile bwana kinanivuruga. Kile kipiga huko yupo. Kile piga kona yupo. Kile na kwa kuaje?
Sikiliza Manjonjo. Mimi nakwambia ukweli, nisikufichi chochote.
Ah, niambie.
Ehe. Yaani Queen Ndoza. Queen Ndoza.
Ndio.
Aisee nakupenda sana.
Wacha bwana.
Msema ukweli siku zote mpenzi wa Mungu.
Kwanza kwa kauli yake anaongea kabisa kwamba
Mwisho akiamka akikaa nganaambia hivi. Kidawa. Hebu niambie kwanza. Kati ya kile kibushuti na Manjonjo. Rafiki yangu Manjonjo nampenda, lakini simuelewi. Mimi nikamwambia sikiliza wewe, Manjonjo ana pesa.
Ndio.
Manjonjo anakutunza.
Ndio wake wanako.
Manjonjo ndo, yani sijui nikwambie nini. Anakwambia yani kumbe maneno yako ya mawazo yako na yangu sawa sawa. Umenielewa eh?
Bosi ukanitengeneza mazingira unanipa mapamba kumbe sio kweli.
Nakwambia ukweli, nikuogope kwa nini bwana?
Eti ni kweli.
Msema ukweli siku zote mpenzi wangu. Eh. Sasa utaki.
Mimi sijabisha.
Habari ndio hiyo. Yaani sasa hivi
Sasa tuache nayo. Nataka uendelee kufanya kazi yangu. Endelea kumpeleleza na kumbembeleza na kumrembaremba azidi kuwa karibu na mimi, aachane na yule mtu mfupi. Sawa? Sawa eh?
Hilo dogo mbona?
Mimi najua unaweza wewe, ndio basi na sasa katika hilo.
Sawa, lakini si unajua siku zote mkono mtupu huwa haulambwi.
Ndio, ora.
Asa mimi siwezi nikakufanyia kazi yako tu eti hivi hivi nani nani hivi. Nipe na mimi kidogo dogo angalau nizidi kutia chachandu, yani ndo lizidi kuwa mwa.
Sasa unataka nini? Ndio unatakaje
Nipe japo hata 20,000.
wewe?
Unataka tuende paa au sio?
Hivyo hivyo.
Walisema wazali kwamba siku zote bwana penye uzia penye zarupia. Kwa mimi napenye zarupia.
Penyeza. Nakuaminia bwana. Manjonjo bwana, pesa unayo afu nini?
Sasa wewe umetaka kiasi unachokitaka. Sasa mimi nitoe pochi yote ndugu yangu.
Asante ndugu yangu. Basi kila kitu kiko sawa. Wiki ijayo mimi nakwambiaje ndoa uwanjani pale.
Ah, wacha wewe. Maneno mengi hayajengi, mimi naondoka zangu.
Wewe nenda.
Sana naye naye.
Yaani hilo limepita Manjonjo.
Poa basi mimi mbele. Sawa.
Ingawa noni nimekwisha.
Hey.
Namuomba Mungu. Wewe nenda wewe. Mimi
Sasa mbona nyimbo yenyewe inafanana na mambo tunazungumza hapa?
wala na mimi pia na mtu wangu ujue. Ananitesa kama unavyoteseka wewe kwa Queen Ndoza. Ingawa loni nimekwisha.
Mbembe. Vipi ndugu yangu, mbona unalia sasa? Unaumwa? Eh? Umefiwa? Kitu gani sasa kinachokuuliza wewe?
Unajua bwana, nagombania penzi huu mwaka wangapi sasa hivi nagombania penzi la Queen Ndoza mwaka wangapi huu mimi?
Kumbe kinachokuuliza ni mapenzi. Ah, jameni. Sasa ina maana kwamba Queen Ndoza hajakuelewa mpaka sasa hivi.
Hajanielewa mimi. Yaani leo hii unaona nimetoka kwake nyumbani. Nimekwenda mpaka pale nimekaa pale, katoka tumeongea ongea, ananiambia ngoja nikubusu. Kapotea katika mazingira ambayo hata haeleweki. Hebu fikiria mimi nitaenda kuwa mtu aina gani?
Lakini Mbembe, wewe kitu kimoja unachokikosea, inawezekana kabisa hujabadilisha full style yako ya kuimba.
Mimi nakosea sehemu gani sasa niambie?
Wewe angalia tu ulipojikwaa. Walakini yule mtoto inawezekana kabisa, yani uko ndani ya moyo wake. Ila sema wewe mwenyewe tu unakosea.
Sasa nifanyeje ndo nakuuliza sasa.
Ndio jitahidi zile full style zako za kuimba, hebu badilisha. Inawezekana kabisa kwamba Ndoza yuko ndani ya moyo wake. Ila sema wewe hujui. Utampa nafasi yule mjinga. Mapenzi yana siri nyingi bwana. Mimi nakwambia kabisa bwana Mbembe, acha kukata tamaa.
Basi wewe acha, mimi nitajitahidi. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Fanya hivyo.
Nitajitahidi kadri.
Tena jitahidi sasa hivi, badilisha ile miondoko unayofanya. Sasa kwa nini yule jamaa linakwenda linaimbaga nyimbo mbaya, lakini utakuta sometime anaweza kamteka hivi bila kujua wewe.
Lakini nikija nikiimba zile nyimbo za Alikiba au mkiimba za nani huyu mtoto wa nani wa Mbagala nani, yani
Demon.
ndio huyo huyo.
Sasa jitahidi
Sana wewe sio Diamond, unamkosea bwana.
nani sasa? Sasa usikate tamaa. Mimi ninachokuambia kwamba jaribu kumlegeza yule Ndoza kwako hatoki njomba. Nakwambia iko kidali kwanza, una kidali alafu hebu angalia macheni. Macheni silver yenyewe kabisa hii.
Basi mimi nitajitahidi kwa hilo.
He. Queen Ndoza.
Ndo mimi mwingine photocopy babu, mimi ndo Queen Ndoza. Mimi ndo Queen Ndoza.
Umekuja kwa gari au umekuja kwa miguu?
Babu wewe naye mpaka ujue nimekuja na nini. Kama na miguu, kama na gari babu. Kama nimekuja na bonge la mshefa limenishusha hapa. Utajuaje? Au nimekuja na miguu kutoka kwangu mpaka hapa.
Hey, halo. Jamani.
Hai.
Ehe.
Niambie.
Nalo shoga yangu. Karibu.
Nimekaribia.
Shoga yangu. Yaani wala sio muda mrefu sana. Amepita hapa Mr. Manjonjo.
Haya, kimemleta nini? Afika mpaka hapa kwako.
Ndio.
Shida nini bibi?
Huo wote ni upendo tu kwako.
Hai.
Haki ya Mungu. Jamani mzee anakupenda yule. Wewe Queen Ndoza wewe. Kitu gani ulichokifanya dadangu wewe?
Hey. Basi tu labda type yangu.
Nakwambia hivi. Huwezi amini.
Hey. Mambo ndo hayo.
20,000. Mapenzi hayo Queen Ndoza.
Kakupa mpaka pesa.
Sasa Manjonjo anakupenda.
Na amenipa hii pesa akasema nakuomba Zuena, kanisisitizie jamani kwa queen wangu. My heart. Ninampenda Ndoza mpaka naumwa. Leo mpaka nipate 20,000.
Atanipata kama ana bidii, lakini mimi ndo Queen Ndoza. Sipatikani kiurahisi babu. Lazima matawi kidogo.
Wow. Hey, halo.
Sasa mimi naona hiyo pesa umepata kwa ajili yangu, si ndio? Itabidi iwe pasi kwa pasi.
Eh? Bindoza. Wewe tena kugaia hela. Tukagawane 10,000 wewe 10,000 mimi.
Bibi we, hiyo 10 inaongezeka humo kwenye 10 zenzake. Mimi hata siachi pesa ndugu yangu, kila pesa inaingia hapa. Mwenyewe unajua kwamba mimi pesa siachi. Bibi, nipe hiyo pesa mzo nipate kwenda we.
Ila sio mambo haya. Kazi naifanya mimi.
Fanya kazi hiyo kazi. Mambo si ndo haya. Sasa mimi nimepita tu ninaenda kwenye mihangaiko yangu babu. Kukuona mara moja. Ila elewa uko na sisi maqueen, malkia, watu wenye maana zetu. Lazima utapata hela nyingi sana kuliko hiyo.
Hata mimi naona. Nakuaminia dadangu.
Bye.
Karibu.
Bye.
Karibu. Huyo ndiye Queen Ndoza, mwingine photocopy.
Queen Ndoza? Queen Ndoza. Queen Ndoza. Queen Ndoza.
Kama bibi.
Safi bwana. Habari ya siku?
Safi kwema.
Kwema tu.
Endelea vipi?
Naona mzee umepigilia kweli kweli.
Kama kawaida yangu. Yule mjinga mzee yuko wapi?
Nani mjinga tena? Korongo naanza mambo yako unajua.
Wewe mimi nakuona mtu wa maana rafiki yangu, lakini kumbe una lolote. Unalipata ile boya tu sana haina ana kusaidia nini sasa? Yule anakusaidia nini?
Sasa si ndio ananiweka mjini? Anaweka mjini Mbembe.
Sikiliza. Mimi nitakutia mjini.
Kunitia mjini? Kwa nini?
Yes, anakuweka mjini. Mimi nataka nikutie mjini. Maisha yako yabadilike hayo.
Unasemaje?
Nataka nikutie mjini.
Umtie mjini nani?
Sio hapo.
Acha ujinga, huwezi kunitia mjini.
Shauri yako. Wewe mbembe zikakuweka mjini.
Una ujanja kuniweka mjini.
Nasema hivi. Mbembe zikakuweka mjini? Mimi nataka nikutie mjini, maisha yako yabadilike hayo. Nikutafutie maisha mengine. Utaki kusafiri kwenda nje ya nchi?
Sawa, kama ni hivyo, kwa kweli hapo niko sawa sawa.
Maana kuna kazi nyingi, hata kuna kazi nataka nikupe ufanye. Nataka nikupe kazi ufanye. Kwa tayari kufanya kazi yangu.
Ndio.
Lakini siri yako.
Mimi kazi yoyote naweza. Nakwambia ukweli bro.
Kama unaweza hiyo kazi, nakuhakikishia.
Sasa korongo nikukatisha basi. Mimi zege na koroga, sijui kazi yoyote ya nguvu.
Sio kuroga zege. Hiyo kazi unafikiri ya nguvu? Haina hata nguvu. Ni akili na plani zako.
Hey, nimewini nakwambia nimewini.
Unafikiri? Ukitekeleza ninavyotaka mimi kweli umewini.
Sawa, mimi niko tayari sasa.
Nataka nikupe sumu umuue Mbembe.
Unasemaje?
Nataka umuue Mbembe, nitakupa sumu ndio kwenye chakula, kwenye soda yote pale. Sasa rafiki yako.
Pumbavu sana kumbe wewe. Yaani ni pumbavu, hakuna mtu ambaye nilikuwa namwamini kama wewe. Ni mjinga kabisa.
Mimi mjinga mimi.
Yaani kweli nichukue sumu nimpe Mbembe hapo.
Sasa makelele ya nini taratibu?
So makelele ya nini? Ni ujinga unaoniletea hapa.
Sasa pia hizo ni.
Tena kama ukirudia tena na kupeleka polisi.
Sasa msukuma kitu gani?
Kabisa nichukue sumu nimpe Mbembe kusudi aje afe. Hey, wewe ntale kwa heri.
Huyo kazi kakataa. Huyo vipi rafiki yangu? Mimi nataka nimtie mjini abadilishe maisha hataki. Nataka kufa maskini huyu ngosha huyu. Msukuma rafiki yangu hata.
Maua mazuri yapendeza, ukiyatizama, ukiyanukisha, maua mazuri yapendeza.
Hivi wewe ndio ulioweka maua hapa?
Ndio mimi nimeweka maua.
Kweli?
Unajua kwa nini?
Umenifurahisha.
No. Unajua kwa nini? Haya maua nimeyaweka hapa kwa sababu ya upendo, au yanaonyesha upendo baina yangu mimi na wewe. Unajua tangu kidato cha kwanza mpaka unamaliza form 4 ilikuwa mambo sio kama haya. Eh? Umeyapenda eh?
Nimependa sana.
Asante.
Tena umenifurahisha. Tupe busu.
Jamani. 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 Hey, Korongo. Korongo.
Vipi sasa?
Safi mambo.
Fresh.
Uko vizuri?
Niko poa.
Mimi ndo mtoto wa mjini sasa, mimi nakwambia.
Sasa mbebe nani mtoto wa shamba?
Mimi ndo mtoto wa mjini.
Sasa mtoto wa mjini kwa mabati yako haya.
Soma bati yangu. Mimi nachokwambia mimi ndo mtoto wa mjini.
Kumbe kitu gani?
Ndo nimemtia mkononi sasa nani?
Nani?
Queen Ndoza nimemtia mkononi mimi.
Ah, jeurio huna.
Bila kuambia kweli.
Jeurio huna mbembe. Uwezi Queen Ndoza mimi ndo chaguo lako. Wewe mbona unataka kujitengenezea mazingira ndugu yangu?
Mimi mazingira, mimi sio kutengeneza mazingira. Nimeingia mpaka pale kwake pale. Umeona hii? Umeona hii? Umeona hii? Ndoza huyo.
Ah, wewe sio kweli.
Mimi nakwambia kweli hii Ndoza.
Akubusiwe mpaka kutoka alama hivyo?
Ala sasa wewe unafikiri kwa haya madudududu yako haya ndio wala kupende Ndoza?
Ah.
Nakwambia mtoto analia, oh, mimi nakupenda. Sina mwinginewe. Wewe tu. Nikamwambia basi umetulia mtoto. Tulia. Sio ananidanganya ndo hivyo tena imeotoka hiyo.
Anakudanganya, ndio? Ah, wapi sio kweli.
Mimi nakwambia kweli. Sio sikae na magoroka magoroka yako hayo.
Ndoza wangu mimi yule. Wewe sikia, wewe umesikia?
Wewe nini kuna nini? Wewe utanifanya nini mimi? Wewe utanifanya nini mimi?
Wewe Mbembe.
Na sasa utanifanya nini mimi wewe?
Unajua
Wewe nini sasa? Ah bwana, bwana. Alo. Acha ujinga wewe fala wewe. Wewe fala tu. Mimi nakwambia fala.
mwisho wako umekaribia nakwambia wewe.
Nani?
Mwisho wako umefika Mbembe nakwambia.
Umefika saa ngapi? Wewe bwege tu wewe.
Utaona.
Ovyo. Wewe.
Wazuena. Toka kunje. Toka kunje bwana, hebu njoo huku chini.
Kuna nini mzee?
Toka nje, toka nje.
Kuna nini?
Toka nje nakwambia, si kaburi yako ndani. Shusha hapo. Shuka hapa chini.
Hebu kwanza niambie pengine mimi
Zuena, shuka hapa chini, si kakubadilikia. Sikia Zuena, sikia kwa makini. Sisi kwa makini mzee, mtawasikia. Mimi sio mjinga. Hii mimi sio kama gari ya mshahara ya hela ovyo ovyo. Sawa eh? Wewe nimekupa pesa zangu mimi unifanyie mipango mambo yaende vizuri kwa Queen Ndoza. Kumbe unanichezea akili yangu, mnanizunguka si ndio?
Hamna.
Msikiza unasema yani sikuelewi. Wewe. Kumbe wewe mtu mfupi bado yuko ndani yako. Mimi nakupa pesa zangu nifanye kazi yangu, kumbe ufanye chochote.
Ngoja nikwambie nani bwana.
Anaambia.
Wewe wasiwasi wako. Sasa hiyo alama ya hapa, alama hiyo hapo
Eh?
ya nini mpaka ikakuchanganya wewe?
Kambusu. Eh? Queen Ndoza na kambusu angalia hapa, nimebusiwa. Kile kitu kifupi. Alafu kwenda kwa pesa zangu.
Sasa kukwambia ndio umemshuhudia kwa macho, eh?
Unasemaje wewe?
Maanake ngoja kwanza. Yule mwenzako ana juhudi zake binafsi tu za kutaka kukuvuruga wewe, kukuchanganya wewe.
Eh.
Mimi kama nilivyokuambia siku za nyuma kwamba Queen Ndoza amekufa ameoza kwako wewe. Sasa shida iko hapo na hivi ninapokuambia napambana ili Ndoza pamoja na wewe.
Sasa kudanganya wewe.
Leo unanitisha napanga ili kweli.
Unataka kunidanganya wewe.
Hebu ngoja nikwambie Manjonjo. Wewe Manjonjo. Eh? Hivyo yule mzee Kibushuti ndio anakwenda kurusha wewe lo. Eh? Hivi unaniona mimi hapa hivi nilivyo? Natoka naelekea kwa Queen Ndoza. Sikiliza. Yule Kibushuti yule ni mjanja hata anakuja tawe maarifa. Watakuja kuniua bure na panga hapa.
Eh.
Ndio na kwamba sasa ngoja nikwambie. Unajua ana akili kama ukujitenda kuchekecha akili yako atakushinda kweli, mjinga wewe.
Mimi mjinga eh?
Sikiliza, naomba tafadhali.
Mimi mjinga.
Tambua kwamba ngoja.
Mimi mjinga. Mimi mjinga. Mimi mjinga mimi.
Mimi mjinga. Mimi mjinga kweli, mimi mjinga, mimi mjinga, mimi mjinga mimi.
Ngoja sasa nikwambie. Mjinga.
Hela yangu imechukua mimi mjinga. Nitakumaliza unajua.
Ngoja kwanza nikwambie.
Mimi mjinga mimi.
Sikiliza kuna ngoja nikwambie kwanza.
Ongea, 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 ongea. Ongea, ongea. Ongea.
Ngoja mimi nikwambie yule pale alitumia ujanja tu yule.
Ujanja gani nitatumia?
Ngoja kuna nikwambie na tutoke mguu.
Mimi nimekupa pesa zangu. Nimekupa pesa zangu, nimesema umeniambia utafanya kila njia niwe naye karibu.
Tutoke mguu wako na
Imekuwa kuwaje?
sikiliza bana kwanza, ngoja kwanza.
Niambie kweli.
Twende wote mguu.
Niambie. Hebu niambie. Niambie.
Sasa mimi natoka hapa naenda kwa huyu, naenda kwa Queen Ndoza, twende wote mguu wako na ukanani huko ukashuhudia kule kama mimi hapa kuongopea.
Jamani, kwani vipi? Mbona mimi siwaelewi eh? Korongo, umekuja na panga, unataka kuniua?
Hapana. Siwezi. Eh? Yaani Queen, wewe Queen. Queen Ndoza, mimi nikuue? Hilo haliwezekani hata siku moja. Na hakuna mtu anayemua mpenzi wake ambaye anampenda kwa dhati. Ukiona hivyo, huyo hakumpenda kutoka katika nafsi yake. Unayempenda wewe kumdhuru hata siku moja. Hata siku moja. Hata mkigombana, itaishia kurekebishana, akakosa hapa, lakini hamwezi kuuana. Mimi kusema kweli, haya yote mpaka ninatembea na panga, wewe ndio chanzo. Queen Ndoza, unaumiza sana moyo wangu. Unaumiza nafsi yangu. Akili yangu inayumba kwa sababu yako. Fikiria, nakumbuka tulikotoka Ndoza. Queen Ndoza, tumetoka mbali mimi na wewe. Na kupenda wewe toka kwa mwanafunzi na ugharamia mimi madaftari, sare za shule, kwenye mikutano naenda mpaka pesa natoa za michango. Leo hii nakuwa una mapenzi na mimi. Ni bora ungeniambia kwamba hunitaki ili mimi ningetafuta msichana mwingine nimgharamie, lakini kama ningeona kupa wewe kama mapenzi ya pembeni tu kwamba huko katika nafsi yangu, lakini mimi nimekupenda kwa dhati, nimeingia kwako 100%. Sina mwanamke mwingine zaidi yako. Sasa leo hii mwisho wa siku inakuwa mimi sina thamani, unakipenda kile kibushutu kile kitu kifupi kile ndio kina thamani. Inaniuma sana, nimeumia mno tena mno, na ndio maana hadi kwa shemeji yangu nimeenda kufanya fujo. Shemeji yangu nisamehe sana katika mambo ambayo nimefanya.
Ukweli dada, naomba nisikilize nielewe. Hivi kuna haja gani ya kuwasumbua wanaume wawili? Dada, umri uliofikia. Mimi leo Korongo kwenda kunifanya namna hii, ameniburuza mimi mtaa mzima, panga lile limeisha jichoni kwangu mimi. Angeni nani haribu jicho kwa sababu ya kwako wewe dada. Hivi toka ulikotokea mpaka ulipofikia umri huu bado hujamtambua anayekupenda wewe nani? Au ina maana moyo wako au nani ambaye utakayemcha wewe unasema mimi huyu ndo wangu? Mpaka lini maisha haya? Na kwenda kupata yani kashfa ambayo hata nisiyoitegemea kwa sababu ya kwako wewe dada. Kwa nini dadangu? Kwa nini uamui moja? Na Korongo hana shida. Kila siku nakwambia dadangu, Korongo ndo mwanaume halisi. Ndo yani sijui nisemeje. Mpaka leo unafikia mahali watu wana je, wakija kuana hapa ndani. Leo kanifanyia mimi ndugu yako. Je, watu wakija kuana hapa ndani, hii kesi itakwenda kuenda kama sio kwako wewe dada. Kwa nini ubadiliki dada yangu? Eh? Una kitu gani? Una shetani gani dadangu? Mimi sipasi kukwambia hivyo lakini dada, nitaondoka nyumbani. Nitaondoka nyumbani nikawaambia hayo unayonifanyia mimi mpaka na mimi nakwambia mapenzi yako kweli yanakwenda kuniponza mpaka mimi.
Shemeji, mimi kuna kitu kingine kinaniuma sana. Yaani mimi Korongo, mimi kwa hivi nilivyo nafanywa kitu kinyume. Queen Ndoza, umeenda kumbusu Mbembe, kibushu kile, mimi niko hapa hapa. Kwa hiyo Mbembe bora sana kuliko mimi eh. Busu anakuja kurusha kabisa alama, angalia nimebusiwa hapa. Mimi ndo mtu mwenyewe, mimi Queen Ndoza wangu kweli. Nimeumia sana. Yaani umeniumiza kweli kweli yani.
Jamani, mimi naomba mnisikilize, samahani kwa yote. Na mimi nimeshatambua kwamba unanipenda kwa dhati.
Kweli kabisa.
Nanyanyuka. Shida yako nini?
Queen Ndoza, kwanza nakupenda sana, yani sana yani.
Asante.
Alafu kingine naumia moyo sana. Yaani Umempiga busu kile kitu kifupi kile mpaka na alama kaja kunionyesha kweli jamani.
Wala usiwe na shaka. Yule achana naye. Yule anaweza akakufanyia uongo tu, lakini sio kweli. Kwani wewe unataka nini kwangu mimi?
Mimi nataka unibusu na mimi.
Nikubusu shavu hili au hili huku?
Shavu. Shavu hili shavu hili hapa hili.
Ili eh? Basi usijali. Geuka.
Unibusu?
Nakubusu.
Kweli?
Kweli kabisa.
Jamani. Siamini unajua.
Wala usijali. Mwah.
Tati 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 tati. Msukuma. Yaani mambo balaa mwanangu. Ni hatari. Mambo fire.
Juzi nilikukuta unalia hapa, leo tena unafurahi.
Lazima nifurahi, Queen Ndoza nimemtia mikononi.
Ameshakuelewa sasa.
Oh. Achanielewa. Si unaona hii? Umeona hii?
Naona hapo.
Eh?
Naona rangi, umeweka rangi.
So nimeweka rangi, umeona hiyo hapo? Busu.
Sawa, umeweka rangi.
Hilo busu.
Busu namna gani?
Oh. Agabao na uwezo wako.
Mbembe mbembe mbembe. Haya, leta habari sasa.
Wewe nataka kusikiliza, una habari gani?
Mimi hapa nimekaa ndugu yangu, kichwa kinanizunguluka kabisa yani. Umeona bwana? Yaani mawazo yamenijaa hapa. Na kufikiria wewe hapo.
Mawazo ya nini?
Wewe ni mtu akufa.
Eh?
Yaani nimekaa hapa lijamaa likaja. Si unalijua lile jamaa?
Nani? Korongo.
Korongo.
Eh.
Si ndio bwana limekuja eti linaambia kwamba linitie mjini.
Sasa wewe akutie mjini, kwani hapa uko wapi?
Niko mjini.
Sasa anakutiaje mjini?
Ananiambia eti kuna kazi nataka nikupe kazi kusudi nikubadilishe maisha yako.
Vipi
Sasa basi hiyo kazi yenyewe bana. Eti nichukue sumu nikupe ufe.
Yaani hebu
Yaani nakwambia, yani mtu amenivuruga yule akili.
Hebu rudia tena.
Anipe sumu ili nikupe wewe ufe. Amchukue Queen.
Yaani upewe sumu wewe alafu uje kunipa mimi nile alafu nife.
Umeelewa nafikiri.
Kwa nini wewe kumchukua ukamtia ndani? Ngoma ingekuwa imekwisha. Sasa wewe unakuwa unamwacha manake nini? Eh?
Sasa ndio hivyo, jitu lenyewe limepanda lile ndugu yangu.
Kupanda manake nini bwana?
Wanangu maskani na waoneni, mmekaa kama kitandani, siongei wala mimi sisemi, ninaonesha kwa vitendo jamani. Ngosha angalia mwenyewe, umeona hii alama, si mimi sio mwingine, huyo ndio Ndoza jamani. Mnaona hii jamani ni nani? Si mwingine bali ni fulani. Wewe angalia huko, angalia. Huyo ndio Ndoza. Kweni Ndoza hii. Umeona mambo haya? Angalia hilo.
Sasa unamuonyesha nani hapa? Unamuonyesha nani?
Angalia kitu. Unaona busu, unaona busu ile. Bonge la busu. Wewe unajisumbua tu na wewe mpumbavu mwenzio huyo. Mimi siku nawaambia.
Alafu Korongo, unajua ujinga mimi sipendi. Tena kama unijui sasa hivi naweza nikakutia mangumi wewe.
Ah, wewe.
Nakwambia ukweli.
Afu
Gonga gogo sikie mlio wake.
Hebu Korongo, kwa nini unataka kutuharibia maskani yetu?
Sio mtu huyu.
Hii maskani yetu, maskani yenu hii.
Hii maskani yangu.
Hii maskani ya watu wote. Maskani ya watu wote.
Ya watu wote vipi?
Hii maskani ya watu wote. Kwani kidago umeweka wewe dago, dago tukiwa mtu kalikuja dago. Mimi naweza ukaa hapa, naweza kukaa hapa. Hiyo ndo nakwambia.
Alafu kila siku ukija unakuja na kitu kipya. Kila siku ukija unakuja.
Wewe mwanangu, Wewe mwanangu.
Kwa nini unataka kwa nini kwa nini Korongo unataka kunifanya mambo kama haya?
Kausha bwana. Wala pembele za nini mwanangu, una mbeleje nyingi kausha, angalia.
Lakini Korongo, kwa nini unataka kunifanyia hivyo kitu kama hicho bwana?
Wewe mwanangu. Wewe Ndoza mwanangu wewe.
Bwana, mwache hiyo baraza twende. Mwache baraza twende.
Hey, mimi hamniwezi.
Twende twende twende. Twende bwana, wachana naye huyo.
Wewe kwanza mniwezi, angalia, uona hii.
Wewe muuaji.
Oya Queen Ndoza.
Muuaji.
Queen Ndoza. Na mtanikimbia sana nyinyi. Mkitimba na mimi natimba hapo hapo.
Mama, niachie nywele nitengeneze. Vile ukiniachia mimi nywele naitengeneza na kuwa mzuri. Mama, mimi nakupenda. Wewe ukija hapa wateja wengi wanamiminika.
Lakini ungelijua hilo wala usiniambie una foleni. Umeniambia unayo mengi haya ya kuyatengeneza. Kwa hiyo mimi nikae foleni, mimi siwezi, mimi naondoka.
Mama, Usinifanyie hivyo.
Hapana, siku nyingine.
Hiyo sio sababu. Watu wanakaa, lakini we ni mzuri Slay Queen, eh? Natengeneza munywele yako na kuwa kama Cindy. Cindy Mopao, eh, mtu ya Kongo huko, ya Kotite.
Kumbe mnalijua hilo basi. We mimi ungeni fanyia kwanza kabla ya yote. Nenda huko kashughulike ndani bwana, nipishe mimi niondoke.
Sasa mama, hiyo ni pesa mama.
Pesa ndiyo inaondoka hiyo.
Nisaidie basi, mimi natengeneza si wa kwako mama.
Wa kwangu ndiyo. Kwa heri, bye.
Queen Ndoza.
Bye.
Queen Ndoza.
Bye bwana.
Queen Ndoza, unanitesa hivi tena.
Ile siku nyingine, leo siku nyingine.
Nenda zako.
Sikiza nikwambie. Najua mimi nimekukwaza sana na nimekukosea sana katika hapa nyumbani kwako. Lakini kama unajua mimi ni binadamu, sio mkamilifu na mapungufu yangu. Alokamilika Mungu peke yake. Mimi nakiri kosa kwako, kweli nilikuja nikakutishia na panga, lakini sio dhamira yangu yote, kwa sababu ya ghadhabu, na ghadhabu kwa sababu ya Queen Ndoza. Nampenda Queen Ndoza, yaani nampenda nafsi yangu, yuko hapa, naumia.
Basi bwege.
Mimi kwa kweli bwege, kusema kweli.
Bwege leo nakuita bwege kwa sababu upendo wako kwa Queen Ndoza. Asira zako ndio nimalizie mimi.
Ndio maana nakwambia hivi, mimi nakubali kwa sababu kweli bwege, nakubali mimi nakubali ni bwege kwa sababu nampenda Queen Ndoza. Na wewe ndo msaada wangu mkubwa. Siwezi kwenda kokote bila Queen Ndoza. Wewe ndo kila kitu. Kuna karibu usiku na mchana, mnazungumza wakati wote. Mimi rais yangu ndo wewe, ndo maana nakuja kwako tunazungumza. Kweli nimekukosea, naomba unisamehe yote ambayo nimekukosea.
Yaani ungejua Manjonjo ninavyopigana, ninavyopambana ili wewe umuoe Ndoza. Lakini leo heshima yangu imefikia pale.
Sikiza bwana. Umesikia? Zuena, tuache haya. Nisamehe kwa moyo mmoja. Unipiganie tena bado mimi Queen Ndoza niwe naye karibu.
Mimi tena.
Kumbe naye jamani.
Hawa, nenda zako, kapambane mwenyewe na Ndoza wako.
Usifanye hivyo bwana. Sawa, nakuomba tafadhali usifanye hivyo. Sawa. Yaani mimi najua unahangaika juu yangu mimi. Unapigana usiku na mchana. Eh? Sasa mimi bado naenda ila tusameane tu. Hichi kidogo nilichokuwa nacho naomba chukua basi jamani.
Sina hata shida. Sina shida hela yako.
Nakuomba chukua hii pesa. Eh? Yaani hutaki kweli?
Sitaki.
Eh?
Sasa unaipeleka.
Eh? Narudisha ilikotoka. Sasa muitaki jamani.
Ilete hapa.
Asante sana. Usijali, nimekupa wewe kama wewe. Mimi najua unapata shida sana juu yangu mimi. Na naamini kabisa Queen Ndoza wewe utakuwa naye utamaliza kila kitu. Sawa?
Yaani wewe tulia tu.
Eh.
Ila mambo mengine kama yasijirudie rafiki yangu.
Asirejee tena tena.
Hatari ile panga jipya limetoka dukani.
Ni kweli. Basi tusameane.
Unajua mimi Queen Ndoza ananishangaza kabisa ujue. Yaani yule bwana nani anaitwa nani yule?
Kolongo.
Kolongo. Kolongo amembusu. Wewe naye kakubusu. Kweli hivi mwanamke anaweza kumiliki wanaume wawili kweli?
Sasa mimi hapo nikwambie Msukuma, ndio ninapochanganyikiwa. Unajua yule mtoto mimi nimeanzana naye wapi?
Hata sijui.
Nimeanzana naye yule tangu darasa la 5, la 6, la 7, akaanza form 1, form 2, form 3 mpaka form 4. Mimi bado namlandia tu yule.
Sasa ina maana ulikuwa bado unatongoza tu ama? Ah, jameni.
Na mpaka leo vile amefika vile yule.
Kwa hiyo sasa mahusiano bado, ina maana kwamba kila siku natongoza tu.
So mahusiano bado. Yaani ile sijui hata nikwambie nini, nachanganyikiwa hata mimi nakwambia. Hapa nilipo sasa nimeamua, yani uamuzi wangu mimi. Mpaka sasa hivi nakata tamaa yani. Yaani huko tunakoendea huko mimi naweza nikaenda nikaiacha dunia kwa ajili ya yule mtoto.
Sasa unajua Mpembe, unaposema vitu kama hivyo utufikirie na sisi. Sasa unapokufa wewe ndugu yangu, mimi nitaishi vipi?
Sasa mimi nifanyeje sasa?
Vitu vingine bwana, hebu ukaa ufikirie kwanza vizuri. Sasa ninachokwambia wewe jitahidi sasa. Si nilikwambia kwamba upeleke maua akakubusu?
Ndio.
Katunga kanyimbo kazuri sasa.
Sasa mimi nimeimba nyimbo zote yani mpaka yani daftari langu lote mpaka limefutika, hamna kitu. Mimi nakwambia mpaka hivi sasa.
Pembe na sikiliza bwana, nikwambie kitu. Wewe jitahidi tena. Yaani jitahidi kabisa, yani ukusudi Yaani yule umteke tena zaidi.
Eh?
Hey. Kwa vipi bwana unakwenda kukata tamaa, unataka uje kunywa sumu?
Yaani unavyosema Msukuma hapo sasa mimi nakupata sasa.
Ah.
Kumbe wewe una akili eh?
Mimi ninachokwambia ndio hivyo. Tengeneza ka nyimbo kazuri. Si unaona wasanii jinsi wanavyofanya?
Eh.
Wewe mwenyewe ukisikia nyimbo ya wasanii unasema kama namwimbia mke wangu ama mchumba wangu.
Eh.
Sasa ujitahidi na wewe sasa.
Naona uko hoi dadangu.
Yaani nimechoka ndugu yangu. Nimeenda saluni, yule mzaile naye ananizingua. Eti wewe sijui subiri nisubiri foleni mimi. Mimi mambo hayo wasiyapendi, nataka nikifika tu nifanyie vitu vyangu niondoke. Kwa hiyo nimerudi nalo wigi langu hata sijatengeneza. Basi chanie chanie huko ndani jamani.
Dada na wewe. Lakini si uliwakuta wenzako katika foleni, kwa nataka waanze kukutengeneza wewe kabla wale wakuta.
Mimi kungoja ngoja foleni mambo hayo siyapendagi. Nataka nikifika tu nifanyie vitu vyangu niondoke.
Sasa mimi dada, kama unavyosema kwamba nikakurekebishia hilo wigi lako. Mimi mafuta kwanza yameniishia hapa nilipo. Si unaona mimi mwenyewe wigi langu. Eh? Yaani utakuwa uvumilie tu pale sasa kwa jinsi ulivyo dadangu, wala sio kuja nyumbani sio nikutengenezee mimi nyumbani mimi na mambo hayo wapi na wapi.
Yaani nakwambia hivi, laiti ningejua kwamba wale wana mambo hayo ya kuwekana wekana foleni, mimi ningekuja na mafuta kila kitu, ningekuja hapo kanitengeneza.
Eh?
Si unajua mimi dada yako naye napenda kutengenezewa tengenezewa.
Nakuona dadangu. Ila dada,
Basi bwana. Sasa utakuja nyumbani basi uje umtengenezee.
nikinua mafuta nitakuja dadangu, wala usijali.
Mafuta ninayo yako nyumbani. Kila kitu kipo.
Basi haina shida. Ila dadangu mimi naomba hata usiwe na haraka. Hebu tulia kwanza kidogo na mazungumzo na wewe. Unaona eh?
Nimetulia.
Ila samahani kwa hiki nitakachokiongea dada. Hivi dada, lini utabadilika ukachana na Slay Queen? Hmm?
Abe.
Imefikia umri dadangu uolewe. Maisha haya ya kukaa bila kuwa na mume mpaka lini? Hapo ulipo unatakiwa dadangu uwe na watoto wako, uwe na wajukuu wako, kwa sababu umri umeshapita dada.
Kwa umeamua kunitukana eh? Au mpaka uniambie hivyo umefikiria nini? Au unataka kufanya nini zidi yangu mimi?
Sio hivyo dadangu, kwa sababu sikuelewi. Hivi maisha haya ya wazee kugongana gongana, mara mikiki kwa wanaume huyu, mara mwanaume huyu, unagombaniwa tu. Kwa nini uamui moja kwamba ukaolewa na mzee Kolongo? Kwani ana kasoro gani yule mzee?
Wewe unavyofikiri mimi nitamuweza Kolongo mimi?
Hivi mpaka sasa hivi hapo ulipofikia, umjui mwanaume anayekupenda ni nani? Eh? Wewe mwenyewe ulishanizungumzia kwamba toka upo kidato cha kwanza, sijui sekondari, sijui shule ya msingi, wanaume wanakupigania, wanakupapatikia, na mimi mwenyewe naona dada. Sasa hivi lini utaamua kusema labda mimi mwanaume huyu hapa ndio chaguo langu? Lini? Eh? Hivyo huo uslay queen unauona ndio maarifa makubwa sana kwako wewe. Eh?
Kwani mdogo wangu wewe, mimi hata sijui. Kwani leo umefikiria nini? Maana yako nini? Maana maneno mazito.
Mimi kikubwa dadangu, naomba badilika. Achana na uslay queen, umri umeshakwenda dada. Hebu kuwa na maamuzi sahihi. Kuwa na maamuzi hilo moja. Kuna ule kifupi nyundo na kuna Kolongo. Hebu mchague kati ya mmoja wapo dada, kwa sababu umeshatakiwa na wanaume kibao. Lakini hawa wazee wawili hawa wanaona hawalali, hawali, hawakai. Muda wote wapo kwako wewe. Hivi bado hujakuwa na maamuzi tu ya kumchagua mwanaume aliyekuwa sahihi kwako, bado hujamjua?
Hivi una uhakika na hao wanaume wenyewe kwamba watakuwa wako sawa, hawatoleta madhara?
Dada nisikilize mimi. Unajua Kolongo anakupenda sana dada. Haki ya Mungu nakwambia Kolongo anakupenda. Kwanza ni mtu ambaye anajitambua. Ana pesa mzee yule. Kolongo yuko vizuri, anakufaa dadangu.
Lakini una uhakika nitamuweza mimi?
Sasa usimwenze, kwani wewe kipi usichokijua hapo ulipo? Eh? Mpaka hapo ulipofikia umri ule uko nao dadangu, kipi ambacho ukijua? Japo kwa mwenyewe unasema oh, mimi sikupita, lakini nadhani unapokutana na makwini wenzio unajifunza mengi sana. Sasa leo kipi usichokijua mpaka umri huo usiolewe wewe? Maisha gani dada? Hebu badilika dadangu. Natamani leo kesho na mimi tufunge hapa, yani singeli tucheze mtaa mzima ututambue kama sisi. Ne.
Nimekuelewa mdogo wangu.
Kwa hiyo
Nashukuru kwa uamuzi wako. Basi sawa.
Sasa nikwambie mimi.
Mimi nitamkubali huyo bwana.
Korongo. Korongo.
Toka.
Dada, kweli?
Kweli nitamkubali kutokana na mazungumzo yako. Itabidi nimkubali.
Kubali dadangu, nijenga na heshima yako bwana. Tena huo ukweli ndio utaongezeka mara. Rafiki yangu andaa nguo za harusi.
Nguo za harusi kuhusu nini sasa? Ili harusi ya nani anaolewa?
Chombo kinapaka ina.
Chombo gani?
He? Ngamia ameelekea kibla jamani. Eh? Shauri yako kama utaki. Wewe ulinipa kazi wewe.
Unajua wewe mkorofi unajua. Nashindwa kukuelewa kinapaka ina kwa wapi? Kwa shughuli ya nani mpaka pakwe ina jamani?
Jamani, mambo yametiki rafiki yangu.
Acha masiara yako.
Kakubali Queen Ndoza eh?
Acha bwana wewe.
Ah, kakubali.
Yaani kweli atakata kile kijitu kifupi kile?
Ana kitu na ana chake.
Hataki bwana.
Biashara imeangukia kwako babu.
Eh bwana, kwa hiyo Korongo na Mendoza kama kawaida au sio?
Oh, shauri zako. Nakwambia wewe nenda.
Mimi natima basi maguku kwake. Sawa?
Wewe nenda, sema na mambo yangu huko.
Eh.
Wewe nenda kama uniamini nenda.
Ah, mimi nakuamini. Wewe basi mtoto wake karibu. Ah, ai bwana, ai bwana.
Bwana haya bwana.
Ndio kakubali. Bwana kama kweli mwanangu. Mendoza iko ndani ya nyumba yangu mwanangu, ndo mtu mfupi ndo keshabwagwa. Na unajitimi mwanangu nyumba ndo kwa. Wewe bwana umefuata nini hapa?
Na wewe umefuata nini?
Mimi nina vigezo vyote vya kukaa katika nyumba hii, ndio maana nimekuuliza wewe umefuata nini hapa?
Na mimi vile vile nina vigezo vyote vya kukaa na Queen.
Mendoza. Huyu kafuata nini mtu mfupi hapa?
Mimi alichofuata sikijui kwa kweli.
Sasa nashangaa hii mbegu fupi ya nini unaleta hapa na eh? Vipi Mendoza? Sio unacheka, kafuata nini huyu kibushuti hapa?
Nasema hivi, umenisikia? Mimi nimekuja hapa kumfuata Queen Ndoza. Sawa?
Eh?
Nimemfuata Queen Ndoza na umenikuta niko hapa ndani.
Wewe kukuta sio tatizo kwa sababu mimi ni kwamba wewe ni mfanyakazi wangu. Wewe umetangulia, wewe mlinzi kusafisha njia mwenyewe nije.
Mimi mlinzi.
Nimekuta mwenyewe. Wewe mlinzi sasa ondoka. Wewe mlinzi.
Mimi siondoki. Nakwambia mimi siondoki hapa.
Na ondoka.
Sitoki mimi ndani. Sitoki.
Bindoza, vipi mtu mfupi mwambie ondoke basi.
Mimi sitoki humu ndani.
Alafu sikiza, umesikia?
Wewe ondosha kidole chako bwana mpumbavu.
Umesikia wewe fala, wewe fala, wewe fala.
Fala mwenyewe.
Wewe fala hapa mimi ndo mhusika hapa.
Nakwambia mimi nakwambia fala mwenyewe.
Naomba mnisikilize, naomba mnisikilize.
Ona vipi ona?
Haya, tunakusikiliza eh.
Nisikilizeni. Nyinyi wote si mnanipenda mimi?
Ndio.
Mimi ndo zaidi, mimi zaidi mimi.
Mimi nasema hivi kupita huyu na nakupenda.
Unajua mimi nimeshagundua kwamba nyinyi kweli mnanipenda. Tena muda mrefu sana, lakini mapenzi yenu yote yako sawa. Natoa mtihani mdogo tu. Yule mwenye vigezo atakayeshinda yule ndio yule yule atakuwa wangu. Mtaweza?
Hayo mambo rahisi sana hayo. Mimi nitaweza. Nitaweza.
Mimi ninafanya vitendo sio maneno.
Labda huu
Dada, hebu nisikilize. Hivi unajua katika hii mitihani unapokuwa hapa bure kwa unahangaika. Mwenye haki ya kuwa na wewe yule pale mzee Manjonjo.
na wewe
Umeona eh?
huyu
Anaona mbali korongo chongo.
Sikiliza dada, kwa sababu mzee Manjonjo ana vigezo vyote.
Ah.
Kwanza ana pesa. Sio umenifahamu dadangu?
Ndio.
Na mimi mwenyewe nashuhudia, naona jinsi gani anavyokutunza.
Sawa.
Wewe ufupi wangu mimi unajua.
Kwani sina kuona?
Nauliza wewe ufupi wangu unaujua?
Nakuona kwa macho yangu hivi wewe mfupi.
Mimi ufupi kwenda hivi. Kwenda hivi wote tutazikwa. Kwenda chini hivi wote tutazikwa. Ndio nakwambia hivyo.
Wewe mpaka dada yake na mdogo wake akamwambia una vigezo.
Hana kitu na yule, hana chote yule. Hana chote, anataka mimi.
Hakutaki nani?
Nakwambia anataka mimi.
Yule hakutaki.
Anataka.
Hakutaki yule.
Sasa mimi hapa ninachotaka huo mtihani ufanyike, atakayeshinda na na leo ndo mwisho na mchukua wangu nabaki naye leo.
Hakuna shida.
Wewe.
Karibuni. Haya, sogeze kwanza kidogo meza.
Kaka kwanza. Weka huko hapo uone shughuli.
Umeona hapa?
Ni tumepaona.
Nataka kila mmoja anipigie push up 30. Yule atakayemudu push up 30 ndio nitakayemchukua mimi. Atakayefeli huyo sio wangu.
Dada.
Umesikia kuja 30.
Hilo mimi halina shida.
Mimi sina biloza.
Wewe halina shida.
Yaani kwa mimi niko fit na kwanza mapema hapa.
Ndio nini sasa?
Hiyo advertise hiyo kabla nakwambia kabla mshapu.
Sasa hiyo ndio push up hiyo. Hiyo ndio push up. Ha? Ha?
Mimi sikwambia mnachukua mtu chizi, ndio huyu chizi.
Ah, mwambie afanye hivi kabla push up, kabla push up, kabla push up.
Mimi nakwambia ni chizi huyu. Wewe chizi. Kwani kuna tatizo gani? Mimi kuna tatizo gani?
Twende, twende.
Hii hapa, umeona? Umeona hii? Umeona hii hapa?
Eh.
Umeona hii hapa? Umeona hii hapa?
Sawa, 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 Twende push up, twende push sawa, twende push up, twende push up.
Umeona hii hapa? Umeona hii hapa? Umeona hii hapa? Ah, twende za push up. Wote twende, twende.
Twende push up. Twende push up kwanza.
Twende wote, twende.
Haya, nataka wote mpige kwa pamoja huku na hesabu.
30, twende. Sawa.
Haya, kaeni.
Twende. Ah, twende sasa. Wewe vipi wewe? Ovyo. Wewe unaweza push up wewe.
Ah, naanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ah, twende moja. Unamsikia wewe anaguma? Anagumia. Unaona? Twende sasa.
Twendeni, twendeni.
Twende, unamwona?
8, 9.
Manjonjo unaniangusha.
Huyo kalala. 10, umeona hiyo?
Ayayaya.
11.
Basi haina shida kufika mbali. Haina shida kufika mbali. Halo.
Kwini wangu.